Ghetto Radio Brekko. It doesn't get realer than this. True Ghetto Story. Hii ni ile realest, rawest na truest.
Zile vitu ulifanya 10 years ago, juu mtandao tunasema haisahau.
True.
Eh? Tumeona politicians venye wamejikaanga, wengine waliita huu mtoto wa nani, walisema wewe ni nani.
Mhm. Mm.
Saa hii wanajipata opposite sides of the political divide.
Mm. Mm. Mhm. Yeah.
Ile kitu nasema leo, kesho nikiamkia, can I really live up to those words?
Mhm. Mhm. Yeah.
We don't say it is circumstances that made me say that kind of a thing. I think we need to be true to ourselves, we be kind to one another, na tukue ile kitu nasema leo, hata nikiambiwa kesho niirudie, nitairudia.
Mhm. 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 Okay. I think at this point let's talk about anger, cause pia anger ni stage yenye sasa nayo inaleta maneno pale Bomas, watu walishindwa ku maintain their emotions and kwa kuwa na such ugly scenes.
Yeah. Yes.
Hiyo stage ya anger, unajipata anger imekushika hadi kwa familia, kwa ma WhatsApp, hadi familia imefika point, familia mulikuwa hivi na hivi, there was so much division during this time ya politics, even workplaces, yeah? People were supporting this other side, the others were supporting this other side. Majirani kuna wa hii side, kuna wa hii side. Kuna watu sahi wana react with a lot of anger. How do you manage that? And your reaction during that angry moment, how do you manage it to make sure it does not cause more damage than ijenge kuliko ku cause more damage?
Wow.
Mm-hmm.
Asante sana. Tuseme mara mingi tunasema hii kitu haitaki makasiriko.
Yeah.
I think ndio mayouth wanasema siku hizi.
Mm. Yeah.
Hii kitu haitaki makasiriko.
Mm-hmm.
Na mara mingi watu wanashikwa na hiyo anger, how do they display it?
Mm-hmm.
Unakuwa bitter.
Mm. Mm-hmm.
Unakuwa resentful. Hutaki kuona ule mtu unafikiria ako the opposite side.
Yeah. Mm-hmm.
Unashikwa na hiyo resentment mingi sana and bitterness.
Mm-hmm. Yeah.
Na watu wengi wakiwa bitter tunasemanga you display your bitterness to the weakest opponent, tuseme.
Mm-hmm. Mm.
Ndio watu wanarushania maneno, wengine kama ni vitu ziko karibu mnachukua.
Mm.
Watu wengine hata tumeona to an extent of, and especially in 2007 where we saw there was serious post-election violence.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Majirani, sababu mmeambiwa huyu si wa mlengo yenyu, mnachukuliana hata panga na kuumizana.
Mm-hmm. Yeah.
Anger, it's something that we really need to control even at a personal level. How we react to things.
Mm-hmm.
Leo nimesikia hivi.
Mm-hmm. Yeah.
How do I react to these things?
Yeah.
Sababu mara mingi utajiuliza kwa nini nimekasirika? Do we always ask ourselves, kwa nini nimekasirika?
Mm.
Because later hata ile kitu ulikuwa umeishika, unakuja kupata baadaye it is not worth that energy yenye uliwekea hapo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And most of the time tunasemanga mtu akiwa amekasirika, tunafikirianga mwenye nimekasirikia ndio ataumia.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini wewe mwenye umekasirika ndio utaumia. Labda umekasirika candidate wako amelose. Na jioni huyo candidate wako wanakutana huko Muthaiga, wanakunywa kachai, wanarudi home.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Wanakutana huko Karen, wanakutana, wanakunywa kachai, wanapeana high five, wanarudi home.
Mm. Yeah.
Na wewe uko kwako umekasirika, umekasirika, umekasirika.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tuliona, I think we should as a country, tuliona 2008 kulikuwa na handshake.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm-hmm.
Mandugu ambao tulifikiria they are the biggest enemies of this country.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini tunapata hao watu wanakuja wanasalimiana, watoto wao wanaenda shule moja, wanacheza futa pamoja, na sisi tunaendelea kukasirika juu ya vitu ambazo ziko mbele sana.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tusiweke siasa kwa roho.
True.
Tusikuwe na my emotions, na tukubali matokeo na tuweze kusonga mbele.
Yeah. Mm-hmm. Okay.
Yeah.
5 minutes tugonge saa 3 kamili. Of course tukirudi, the very good coping mechanism. Nilipatana na Mhesh fulani kwa bar vibaya sana, alilose. Yani sasa yeye venye anacope nayo ameenda bar vibaya sana juu sasa kwanza aliniambia for the first time leo ndio niko peke yangu, sijai kuwa peke yangu, nimekuwa na mafans, ma foot soldiers wamekuwa wameni surround, but now I lost it. How do you deal with that?
True Ghetto Story. True Ghetto Story.
Venye kunaenda hii generation ya saa hii.